Ndio hivyo tena, tunajumuika katika sehemu hii ya uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Alhamis tarehe 23 mwezi wa Aprili mwaka 2015. Tayari tuna magazeti 7 yaliyotufikia hapa mezani, na nikianza moja kwa moja na gazeti la michezo, ikiwa ni gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu hapa ni Yanga ya goma kuibeba Simba, mzungu awakomoa, Coutinho ahidi makubwa. Simba bado wapo sana, nyie chongeni tu. Man United yafunika kwa noti na Arsenal kazi kwenu. Costa ndio huyo kapona. Tukiingia katika ukurasa wa 24, habari kuu hapo ni Chicharito aibeba Madrid. Tunakwenda katika ukurasa wa pili, ambapo katika ukurasa wa pili na tatu ni habari picha ambayo wakati kanuni za soka zikiwalinda watoto viwanjani, benchi la ufundi la Stand United juzi Jumanne katika mechi dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam ilionekana kupuuza kwa kumruhusu mtoto huyo kuwepo katika benchi lao na kumwacha wakati mwingine kuinuka kushangilia bila kuhofia usalama wake kama alivyonaswa uwanjani hapo. Inaonekana picha yenyewe na mtoto mwenyewe hapo amefanyiwa highlight kidogo, na kwa pembeni pia anaonekana. Anyway, tukija katika habari za mechi yenyewe ni kwamba Yanga yagoma kuibeba Simba na Coutinho ahidi makubwa msimu ujayo. Simba bado hapo ligi kuu, nyie chongeni tu. Mkwasa asema wapi hatujatoka. Msimbe kuipanga upya Azam. Ni kocha wa Azam FC George Best Nsimbe amekabidhiwa jukumu la kuamua nani abaki na nani aondoke katika kikosi cha timu hiyo, ambapo nyota wake Gaudens Mwaikimba na Said Morad wakitajwa kuwa miongoni mwa wanaoweza kuachwa. Msimbazi kutoboka milioni 95. Kama Simba wana nia ya kweli na wachezaji wanne wa Mbeya City, basi ni lazima ijiandae kutoboka kiasi cha shilingi milioni 95 ili wanasa kwa usajili wa msimu ujao wa ligi kuu bara. Katika dakika 90, habari kuu hapa ni meneja Stand United aonja kibano. JKT Ruvu wanasema Simba hii haitutishi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni Chicharito aibeba Madrid, Juve ya pona au ya penya kama anavyoandika. Man City yamfuata Pep Guardiola, na habari ni kama hivyo tena. Jana Chicharito katika dakika ya 88 aliweza kuipatia timu yake ya Real Madrid bao moja la ushindi. Hata hivyo pia Juve waliweza kupenya. Tukitoka hapo tunachukua gazeti la Mwana Soka, ambapo hili ni gazeti la mtaani pale Msimbazi, na habari kuu hapa ni uamuzi mgumu, panga latembea Msimbazi, wachezaji 10 out, 10 ndani, majina ya wapya sasa hadharani. Simba yawatia kitanzi wawili. Mrisho Ngassa atanguliza mguu mmoja Msimbazi. Kocha awapiga stop mastaa 11. Simba mbele kwa mbele ndiyo habari nyingine inayonadi ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Mwana Soka. Moja kwa moja nakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, ambapo habari kuu hapa ni mniachie au mniache, ni Boateng anakataa pound milioni 25 za Barca. Kwa habari zaidi jipatie kopi yako ya Mwanasoka ili ufaidike na habari hizo. Tukichukua gazeti la Mwananchi ndio tunaingia katika habari nzito nzito za kitaifa na kimataifa, ambapo habari kuu hapa ni Mangula atumia makada 6 kuwatisha wagombea, awataka wajifunze kwa yaliyowakuta Membe, Ngeleja, January, Lowassa, Sumaye na Wasira. Na katika nani ni nani urais CCM leo ni zamu ya William Ngeleja. Msajili Avipiga mkwara CCM, Chadema na CUF, na magorofa janga jingine. Na katika habari picha ni ajali nyingine yaua watu 10 kama tulivyoweza kusikia katika taarifa ya habari. Katika kurasa za michezo, Okwi apiga tatu, Simba ikilipa kisasi kwa Mgambo. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi ni kwamba TAKUKURU wanasema CCM ikitaka tutaiondolea rushwa. Anne Makinda ashauriwa ajitokeze kugombea urais. Na katika ukurasa wa tatu, msajili avipiga mkwara CCM, Chadema na CUF, na ofisa elimu afya ofisini Kibondo. Katika ukurasa huo huo pia kuna habari picha ambayo tunaona wataalam kutoka nchini Marekani wakila kiapo cha kufanya kazi za kujitolea katika sekta za afya na kilimo katika hafla iliyofanyika katika ubalozi wa nchi hiyo Dar es Salaam hapo jana. Ingia katika ukurasa wa 4, habari kuu hapa ni ajali nyingine ya basi ya ua 10 Shinyanga, na Mangula atumia makada 6 kuwatisha wagombea. Katika habari picha tunamuona mbunge wa Vunjo chama cha TLP Augustine Mrema akiwa amembeba mtoto alipokwenda kukagua ujenzi wa bweni jipya la wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana wa vipaji maalum ya Muungano iliyopo jimboni kwake mkoani Kilimanjaro. Katika ukurasa wa 5, ACT yavuna wanachama wapya 6,000, na kuna nukuu hapa inasema, katika ziara ya ACT nilizungumza kuhusu mkoa wa Shinyanga kuwa wa 16 kwa maendeleo wakati inashika nafasi ya 4 katika kuchangia kwenye pato la taifa. Ni nukuu ya Zitto Kabwe hapo. Tuisaidie Somalia kutokomeza ugaidi. Hii ni habari kutoka Iringa ambapo Balozi Augustine Mahiga amesema nchi za Afrika Mashariki na Kati zinatakiwa kuisaidia Somalia kuimarisha mfumo wake wa kiutawala ili kutokomeza ugaidi unaotumika au unaotumia kivuli cha dini ya Kiislamu. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi ni habari za michezo, ambapo habari kuu hapa ni Okwi aiongoza Simba kulipa kisasi taifa, na wawili wafikia kiwango au viwango vya dunia.